Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo twendi huku kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Steve Nyerere pamoja na Mwijaku. Steve Nyerere ameamua kumkataa Mwijaku kwa kusema kwamba hafai kuchukua nafasi ya uspika wa bunge, na akasema kwamba asifikiri Mwijaku jinsi anavyokuwa anaongeongea mitandaoni, maana anafanyia interview anakuwa anaongeaongea sana, ndio ataweza na kuongoza bunge. Si kirahisi kama anavyofikiria. Amemkataa sana kwamba hana sifa. Sio yeye peke yake, sio Steve Nyerere peke yake. Unaweza kumsikia pia Mrisho Mpoto naye pia amemkataa. Amemkataa na kusema kwamba Mwijaku hawezi kuongoza bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwezo gani alionao hasa mpaka aongoze. Lakini Mwijaku anasema yeye ni msomi, ana degree 2. Kwa hiyo kama ana degree 2 maana yake anaweza akaongoza kulingana na yeye anavyojiona. Sasa Steve Nyerere bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa akikataa kabisa Mwijaku hafai kupewa hiyo nafasi. Amekuja kuandika kusema kwamba nimekaa naongea mwenyewe mpaka Mwijaku kachukua fomu. Yaani nimekaa nikaanza kuongea mwenyewe mpaka Mwijaku kachukua fomu. Si mbaya, ila kuna haja ya marekebisho kipengele cha spika, vigezo na masharti, maana tunaenda kuchagua mtu ambaye kisheria ni muhimili wa bunge na kikatiba ni muhimili wa tatu. Sasa kila nikitazama wagombea wanaomiminika najiuliza ni fashion au ni nini? Hadi Mwijaku kweli? Akaenda kusema kwamba hili ni bunge tukufu na kikatiba ni muhimili wa tatu. Tunapaswa sana kuheshimu. Ni kweli yawezekana kila mmoja ana haki ya kugombea, lakini lazima kama binadamu unajipima kwa hili kweli. Kama binadamu unajipima kwa hili. Anasema kwamba ni kweli inawezekana kila mmoja ana haki ya kugombea, lakini lazima kama binadamu unajipima kwa hili kweli, maana basi hata ningewahi kuwa mbunge au mkuu wa taasisi yoyote kubwa hakuna. Lakini chombo kama hiki nikisoma katiba kinasema spika anaweza kuaminiwa kuwa rais kama ikitokea. Kwamba akisoma katiba Steve Nyerere anasema kwamba inasema kwamba spika anaweza kuaminiwa na kuwa rais kama ikitokea. Tatizo sasa najiuliza, wanaomiminika kuchukua fomu ni kweli ni nia au ni fashion? Kikubwa zaidi naomba sana heshima kwenye hili swala. Kwa kina Mwijaku hawafai, kwa sababu Steve Nyerere yani wasiwasi wake ni kwamba kama wanasema kwamba spika anaweza kuaminiwa na kuwa rais endapo itatokea, hatujui itatokea kiaje. Kwa mfano labda let's say imetokea, hatuombei, inatokea labda rais katangulia mbele za haki, makamu wa rais katangulia mbele za haki, spika anaweza kasimama kwa ajili ya taifa, sasa kuwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Steve Nyerere anaanza kumuona kama Mwijaku kweli ndio aje kuwa rais wa Tanzania kweli? Hapo anasema kwamba hapana, kuna haja ya mabadiliko kutokea, ya badilisho kidogo kuhusiana na hili swala la uspika. Sio kila mtu tu aende akachukue fomu. Wewe anasema kwamba kabisa umeongea point kaka, yani umeongea point kubwa sana. Unasema bro look, mtu kapambania ndoto zake ni kazi sana, maana utatukanwa, utasimangwa, ila jamani mwacheni afanye analolitaka yeye. Huyu ni mtu anaye tunasema kwamba anakimbiza ndoto zake. Wanasema unaweza kumkosoa Steve, lakini ukitafakari kwa undani kuna point kubwa sana. Wanasema kwamba watu wenyewe vichwa vya mviringo wana matatizo sana, mfano Mwijaku na Pierre. Wanasema muhimili au muhimiri. Wanasema kwamba kanajifanya geti ndo kama Kanyerere kweli. Eti kanajifanya kama Kanyerere kweli. Wanasema yani yeye anataka tu aende akachukue mlango uko wazi. Wanasema kwamba haka nako si akakachukue tu na kenyewe. Wanasema kwamba Steve ana akili kubwa sana jamani, mwacheni, kaongea point kabisa. Sasa ikitokea kwa mfano Mwijaku ameaminiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kweli Mwijaku akili yake ile atuongoze sisi? Hapana. Wanasema uzuri zile fomu hawachukui bure, ni milioni 1. Kwa hiyo wacha chama kikusanye fedha.
Yaani yeye Mwijaku ashatoa milioni 1 yake, na hata kama hatoshinda milioni imeshatembea. Wasema kakosa hela ya fomu huyo, anaamua kumkosoa mwenzake. Wasema kwamba na yeye kamati ya mazishi alijipima au anataka tu kutuamshia hasira zetu. Wasema hela haikataliwi jomba, wajinga ndio waliwao. Milioni 1 mimi bajeti yangu ya kula mwezi mzima, mtu anaenda kutafutia kiki. Jamani, tutafuteni hela. Wasema kwamba msafara wa mamba kenge pia wamo. Wasema Steve, kumbe ulipaswa kabisa kuwa mbunge kama wajumbe wasingekufanyia kiuzibe. Wasema kwamba alishindwa usemaji wa Simba ataweza wa nchi, aache ujinga Mwijaku, waheshimu taifa. Wasema kwamba Steve Nyerere umeongea point sana. He has a point. Vigezo na masharti vingeongezwa. Sio kila mtu anayejisikia kwenda kuchukua fomu anachukua kwa sababu tu ana pesa mfukoni. Hiyo sio poa. Wanasema kwamba yeye ndiye anatafuta fashion sasa. Hiyo ni haki ya kikatiba kwa kila mtu mwenye vigezo, wala hakujaandikwa mahala kuwa spika lazima awe mzee au awe mchungaji au awe shehe. Vigezo ni umri na taaluma. Mtu kama anavyo sasa, yeye nani mpaka aanze akukemea? Atuache na katiba yetu ambayo ndio twaifuata na kuheshimu. Arudi kijijini kulima mji nyota yake mjini nyota yake imekwisha. Steve Nyerere, mwache Mwijaku ajaribu bahati yake. Wasema kwamba CCM toka lini wakakataa hela? Fomu moja milioni 1. Hata kama wewe ndo kiongozi wa chama utaacha pesa? Wasema kama fomu ni biashara, wewe kanunue tu, lakini wenyewe wanajijua watakaoshinda ni wakina nani. Wanasema kwamba uongozi una sifa zake, lakini pia ni talent ambayo mtu huzaliwa nayo au hata wa kufundishwa darasani. Kuchukua fomu Mwijaku ni maamuzi na ni haki yake kikatiba. Steve hana uwezo wa kufikiria kilichopo ndani ya Mwijaku. Cha msingi na yeye kama anataka aende akachukue fomu, mlango uko wazi. Wasema aseme tu hana milioni 1, sio aanze kumponda Mwijaku kwa kuchukua fomu. Aseme mimi sina pesa kwenda kuchukua fomu, ndio maana nimeshindwa kwenda kufanya hivyo. Wasema sasa, kwani hela ya kuchukulia fomu asini ya kwake? Wewe anakuhusu nini Steve? Wasema kwamba anayo haki kikatiba na katiba iliyopo ndo inaongoza nchi kwa sasa. Acheni dharau na kujipa madaraja ya chini mnaodhani wana hadhi hata hawafikirii nyie. Kwa hiyo mwacheni tu afanye kile ambacho anakitaka. Wanasema kwamba hata mimi niliwaza hili bunge aliheshimiwe, sio kila kilaka anaweza kugombea jamani, sio poa, tuheshimu huu muhimili. Wanasema kama hebu mwacheni, kwani yeye kinamuuma nini? Kwani pesa ni ya kwake? Milioni 1 akatoa yeye mwenyewe, yeye akifeli ni juu yake. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo, sita tutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.